Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na ninakukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Siku ya leo Bwana ametupa tafakari kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi: Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende katika mataifa, msienende kama mataifa waendavyo, katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya uchafu kwa kutamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno mazuri. Kwanza ni mazuri sana kwa sababu yamebeba wosia, yamebeba maonyo na mafundisho, maelekezo na kadhalika kadhalika kadhalika. Mithali inasema sura ile ya 9 mstari ule wa 6, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Na hapa anasema tusienende katika namna ya mataifa kama wanavyoenenda, kwa sababu mioyo yao imetiwa giza, akili zao zimeshikiliwa na giza. Ziliposhikiliwa wakawa wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya ujinga. Ujinga uliomo ndani yao. Kwa sababu ya nini? Ya ugumu. Yaani tunaona hapa kuna vitu vimeambatana. Hata haya ndio yakawa yametolewa, mstari wa 17 ukawa umeandikwa. Kwanza kabisa, akili ilitiwa giza. Akili ilipotiwa giza, mtu akapelekwa mbali na Mungu, ambaye hilo tunajifunza kwa Adamu na Hawa. Walikuwa wanakaa na Mungu, walikuwa wanazungumza na Mungu, walikuwa katika uwepo wa Mungu, walifanya kila kitu na Mungu, walipendwa na Mungu na walimpendeza Mungu. Lakini akili yao ilipotiwa giza, wakafarikishwa na ule uzima wa Mungu. Walifarikishwaje nao? Kwa sababu walifanya kile ambacho hawakutakiwa kufanya, na immediately baada ya kukifanya wakatenganishwa. Yaani hiyo ni automatic, hii ni system ambayo imekuwa set na Mungu kwamba automatically the moment unafanya makosa kwenda kinyume na Mungu, system inakukataa. Yaani system ya Mungu inakukataa. Sasa Adamu na Hawa system ikawakataa. Kwa hiyo wakaanza kujiona tofauti na jinsi walivyokuwa wanajiona mwanzoni. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanaona wanavyo, wanaona wana mavazi, wanaona hivi na vile, lakini ghafla wakakuta vile vitu havipo tena katika maisha yao. Ndipo walipoanza kuhangaika wao, kutafuta majani, tujifiche na nini sasa, tufanyeje, tufanyeje? Wakaanza kuhangaika kama jinsi tunavyoona leo. Kanisa la Kristo linaishi katika mahangaiko, lakini hilo sio kusudi la Mungu. Sio kusudi la Mungu. Siku moja nikafundisha mahali nikasema, kanisa ama watu wa Mungu, wana wa Mungu, tunaijua dhambi lakini hatuioni. Yaani tunajua hii ni dhambi, tunajua zinaa ni dhambi, lakini wakati zinaa inakusogelea tumekuwa vipofu, hatuoni. Lakini tukikumbuka katika Luka sura ile ya 4 mstari wa 18, anasema Yesu kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, amempaka mafuta ili Awatangazie maskini habari njema na kuwafanya vipofu wapate kuona. Vipofu wa kuona nini? Kwa sababu watu tunaijua dhambi, tunajua kwa sababu tunaziona zimeandikwa kwenye amri 10 za Mungu, si tunasoma Biblia. Kwa hiyo tunajua kwamba hii ni dhambi, wivu ni dhambi, kuiba ni dhambi, zinaa ni dhambi. Lakini yule jamaa zinaa, yule jamaa uongo, yule jamaa wivu, yule jamaa husuda, yule jamaa ushindani, yule jamaa huyo na huyo na huyo, anapokujilia humuoni, tunakuwa hatumuoni. Matokeo yake twaja kujikuta, yani tunakuja kukumbuka, kuelewa nimeshafanya makosa. Sasa hayo yanatokana na nini? Yanatokana na akili kutiwa giza. Akili kutiwa giza husababisha upofu wa kiroho. Akili ikitiwa giza inasababisha upofu wa kiroho, na upofu wa kiroho unasababisha mafarakano kati ya mwanadamu na Mungu. Na ndicho kilichofanyika bustani ya Eden, na hata sasa kilifanyika kwa taifa la Israeli, lakini hata sasa bado kinafanyika. Kwa hiyo tunaona uzima wa milele, watu wanakiri kwa kinywa ya kwamba ni tumeokoka, lakini uzima wa milele unaotakiwa kukaa ndani yetu, uonekane ndani yetu, haupo. Ndio maana yale ambayo yalitakiwa kufanyika kwetu kwa sababu ya huo uzima ulioko ndani yetu hayafanyiki. Why? Kwa sababu uzima hauko ndani yangu. Ndio akasema katika Mathayo sura ile ya 15, akasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo tunabaki na ukiri, lakini mioyo ikiwa iko mbali na yeye. Lakini pia tunaona ni jinsi gani ambavyo Yohana anasema katika sura ile ya kwanza, Yohana Mtakatifu katika ile sura ya kwanza, katika mstari ule wa kwanza, nitaanzia hapo ili kuleta maana nzuri katika haya ambayo tunajifunza. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Hiyo ndio ambayo nilikuwa nataka kuisema. Ndani yake ndimo kulimo kuwa na uzima. Sasa ndani yake ndimo ulimo kuwa na uzima huo ambao unaotakiwa ukae ndani yetu. Manake ni kwamba ili uzima ukae ndani yangu, ni nani anatakiwa kukaa ndani yangu? Kristo. Maana ndio aliyebeba uzima. Anasema nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Uzima ukikaa ndani yangu, jamani, ile nuru itaangaza kutokea mimi ndani yangu, itaenda kwa watu. Lakini angalia kitu gani kinachofanyika katika kanisa leo. Hakuna nuru, na ni dalili ya kwamba hakuna uzima. Sasa kama hiyo ndiyo hali halisi iliyoko, kanisa la Kristo linaelekea wapi? Kanisa la Kristo linawezaje likamfanya mtu aliye gizani akaingia nuruni? Kwa sababu ili nimfanye mtu aliyoko gizani aingie nuruni, kwanza ile nuru inatakiwa iwe ndani yangu, iangaze kutoka ndani yangu, na itaangaza kutoka ndani yangu kwa sababu ndani yangu yuko huyo ambaye ni nani? Uzima. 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 Kwa sababu anasema na ule uzima ulikuwa nuru. Huo uzima ulikuwa nini? Nuru. Anasema mstari wa 9, Kulikuweko nuru halisi. Kulikuweko nuru halisi, sio hii mwanga huu wa taa ama wa energy tunapata kutoka kwenye jua na whatever. Kulikuweko na nuru ambaye ndiye huo uzima, ambapo hakuna mwanadamu anayeweza kuishi pasipo yeye. Anasema huyo nuru ambaye ndio nuru halisi, anasema kulikuweko nuru halisi amtiae nuru kila mtu. Kuishi na uzima wetu unatokana na nuru. Anasema akija katika ulimwengu, yani kila mtu anapozaliwa hiyo nuru lazima, ya maanake yeye ndio uhai wetu. Hakuna uhai wa mwanadamu pasipo Kristo Yesu. Ila ili niweze kuwa mwana wa ufalme sasa wake, sharti nimpokee Kristo. Lakini haki ya kuishi nitaishi kwa sababu yeye ni uzima, unakaa ndani ya watu. Kila aliyekuja duniani amepewa uzima huo wa kuweza kuishi nao hapa duniani. Lakini anasema mstari wa 12, lakini bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Sasa hiyo sasa watoto hao ni wana wa Mungu ambao wamekubali kuitambua dhambi, wamekubali, wameelewa na wameijua dhambi na kuiona. Wengine wote, kwani jamani, watu wanaenda makanisani hata kama hajaokoka anajua, hata kwenye makanisa yao, kwenye dini zao wanahubiriwaga pia. Wanahubiriwa, wanajua. Kwa hiyo wanajua zinaa ni dhambi, wanajua ulevi ni dhambi, wanajua uongo ni dhambi. Lakini shida iko kwenye nini? Upofu wa moyo, upofu wa kuiona ile dhambi. Na kwa sababu dhambi yoyote imebebwa ni roho kamili kutoka kuzimu, na hiyo roho haionekani kwa macho ya damu na nyama, bali inaonekana katika ulimwengu wa roho. Na mimi lazima niwe hai katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba, ili ndipo saa iweze ule uzima uweze kukaa ndani yangu, hata udhihirisho wa Kristo Yesu katika maisha yangu ya utukufu wa Mungu yaweze kudhihirika. Kwa hiyo tumeona hivyo vitu viwili, tumeona akili kutiwa giza, alafu la pili tukafarakanishwa na Mungu. Kwa hiyo leo tumeliona kanisa la Mungu lilivyo ni dalili ya kuonyesha kwamba watu tumefarakishwa na Mungu kwa sababu akili zetu zilitiwa giza. Na kimbia kimbia yote ambayo tunaokimbia kimbia nayo ni kwa sababu akili zetu zimetiwa giza. Kwa sababu zimetiwa giza. Adamu na Hawa hawakutafuta majani mpaka walipomkosea Mungu. Na sisi tunatafuta majani. Ndio maana watu wanadanganyika sana. Nimepata uchungu, ni kwamba nimepata uchungu alafu nikasema ni Mungu wewe ndio utakayesimama na kutetea watu wako. Mtu ametoka Kongo, amekuja Tanzania, amekuja akadanganya na watu wakamwamini. Kwa nini watu walimwamini? Upofu. Upofu, hawakuweza kupambanua. Watu wakamwamini ya kwamba ni mtumishi wa Mungu. Wakapeleka fedha zao, wakapeleka kila kitu. Walichowaambia walimwamini. Lakini shida iko wapi? Hawakuweza kumuona kwamba huyu si mtumishi wa Mungu. Wakapeleka. Lakini ilipofika siku ya siku, Bwana alikasirika na yule mtu akafukuzwa katika nchi. Kanisa likafungwa na mtu akafukuzwa katika nchi. Alafu ndio Waswahili wanasema wajinga ndio wali wao. Watu wanapiga kelele, tunamtaka nini mwizi wetu ambaye alikuwa anatuibiaga, twamtaka tuendelee kukaa naye. Sio upofu huo? Ni kitu gani? Upofu. Mbaya zaidi, ameenda kwao, anatukana sasa, anawatukana hao wajinga ambao walitoa pesa zao wakampa kwa sababu walikuwa ni vipofu. Yeye alikuwa anaona kwa ulimwengu mwingine, akaona kwamba hapa pana wajinga Na wajinga kwa sababu ndio waliwao, wacha ni wale wajinga hawa. Lakini waliokuwa wanaliwa walikuwa wajinga, alafu walikuwa vipofu. Hali wakiwa wanajua kabisa kwamba kuna manabii wa uongo, lakini hawakumuona yule nabii wa uongo. Sasa andiko linatimiaje? Ndio limetimia kwetu hivyo, kwamba kwa hao waliodanganyika ndio andiko la kwamba kutakuwepo na manabii wa uongo, watafanya ishara hizi na hizi na hizi na hizi, na yamkini hata wateule. Tumeona hata wateule ambao wameingia katika mkenge huo, hata wateule watadanganyika. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zimetiwa giza. Na kwa sababu akili zimetiwa giza, wakafarakishwa na Mungu. Na sasa Mungu ndio amemfunua yule mtu. Ni Mungu amewasaidia watu. It's God. Akamfunua yule mtu ili watu waweze kumjua ya kwamba huyo sio mimi, na alichokuwa anafanya si mimi, na alichokuwa anafanya hakitokani na mimi. Lakini sasa utafanya nini na ulishaibiwa? Unalia, unaugulia ndani na kidonda chako. Kama alikufilisi, wajinga ndio waliwao. Sasa anajivuna na kupiga makelele na kuwatambia watu waliowaibia. Hivyo Mungu ndo anamfunua aseme, yani yote hii ni Mungu anafanya. Imeniuma, nikafika mahali nikasema watu watasaidiwaje hawa ambao ni vipofu wafunguliwe macho? Na ndio maana nasema leo, ambaye ni kipofu yatafute macho ya Bwana. Alisema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3 kwamba jamani, wewe kuna mtu ambaye yuko uchi anahitaji mavazi ya kuvaa. Adamu na Hawa walikuwa uchi, walijiona wao uchi, wakatafuta majani ya kuvaa, walijitafutia wenyewe. Anasema njoo kwangu kanunue mavazi, njoo kwangu. Mungu aliwachinjia, alichinja mnyama, njoo kwangu ununue mavazi, nenda kwake akukomboe utoke kwenye ujinga. Akachinja mnyama, akachukua ngozi akawavika. Damu ikanena ukombozi, ngozi ikanena, ikaficha aibu yao. Anasema kuna vipofu, wewe unayefikiri unaona, njoo ununue dawa ya macho kwangu. Come and buy dawa ya macho ambayo kwa dawa hiyo utaweza kuona sawa sawa. Wachana, sizungumzie habari hii ya mtu anafunga siku 30 siku 40 ili apate macho ya kiroho akamuone shetani akamuona. Mimi nasema habari za Mungu. Kwa nini unafunga siku 40 ukamuone shetani na mapepo? Kwa nini usifunge siku, usiende kwake ukakaa kwenye neno lake ukamuona Mungu katika uhalisia wake akakufungua ufahamu wako? Kwa sababu tunapozungumzia wokovu na maisha mema haya ambayo tunaambiwa kwamba msienende kama mataifa wanavyoenenda, msifanye hivyo, kwa sababu mioyo yao imetiwa giza, akili zao zimetiwa giza. Akili yangu inakuwa sawasawa ninapokaa kwenye neno, na siwezi kukaa kwenye neno bila kuwa na personal relationship na Mungu. Niwe na mahusiano ya kibinafsi kati yangu mimi na Mungu. Mahusiano yangu ya wokovu kati yangu mimi na Bwana Yesu hayawezi kubebwa na mtu awaye yoyote isipokuwa mimi mwenyewe, kwa sababu maamuzi yanatoka kwangu mimi mwenyewe na si mtu mwingine. Na si mtu mwingine. Anasema kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Wale ambao hawataki kusikia neno la Mungu, mnakimbia huku na huku bila kujua mnatafuta nini. Mtu anawawekea vitu vya ajabu alafu kisha na nyinyi mnakubali. Mnaelewa kabisa? Mnajua kabisa ngoma ya singeli ni ngoma ya mapepo. Ni mapepo. Ni ngoma ya mdundiko inayoita aina fulani ya mapepo. Na ikipigwa mahali mapepo wanakuja, hao wanakuja, si mmewaita? Wanakuja. Alafu ndo anawachezea nazo kwenye madhabahu. What's all this? Kanisa lazima tufike mahali kwanza watumishi tumuhubiri Yesu wa kweli ambaye ndiyo Kristo aliyetufia pale msalabani, ili watu Kristo anapohubiriwa watu hufunguliwa macho wakaona. Watu wanakimbia huku na huku wanataka kufunguliwa. Mimi sijui wanataka kufunguliwa nini. Mimi nakwambia njoo kwa Yesu Kristo, kaa kwenye neno ili yeye apate kukutajirisha. Neno lake lijae kwa wingi ndani yako, Ndio anasema mstari wa 17, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Leo nani anataka kusikia neno la Mungu? Watu wanachagua injili ambayo ina sweet matakwa yao. Watu wanatafuta neno ambalo litakubaliana na nafsi zao, matakwa wanayotaka. Hawataki neno ambalo linakuja kama upanga, hawalitaki hilo, kwa sababu linaenda kugusa mahali ili kuchana chana nyama na nini na mifupa, ili mtu aweze kunyooka na kubadilika. Hawataki. Ndio maana hata dhambi ikija huwezi kuiona, maana hicho ambacho unachokikataa ndio macho yako wewe sasa, ndio dawa ya macho. Ndio hapa anasema wewe unasema ni tajiri, hauna kitu, umaskini kabisa, tena mnyonge. Kila mmoja sasa hivi anajifanya kwamba anajua. Hatuna kitu tunachojua. We still need God. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atufundishe. And he is there for us. Yupo kwa ajili ya kutufundisha, na kila mmoja aweze kusimama na katika ile nafasi. Sasa kwa sababu tumeyakataa mausia yake, kwa sababu tumeyakataa mashauri yake, mashauri yake ni nini? His word, neno lake. Kwa sababu tumeyakataa, basi katika upofu huo huo tunaokwenda nao ndio tunaelekea kwenye uangamivu ambao ndio unaonekana katika dalili zote. Sasa mtu akisimama anasema mimi ameniibia milioni 35, ameniibia. Wewe ulikuwa wapi wakati anachukua hiyo hela? Wewe uchume hela. Tangu umeanza kuzitafuta hela mpaka unakuja kukusanya unajikuta una labda milioni 5. Achana na hiyo milioni 30 na kitu. Umeweka hata milioni 5 zako benki, ama umeweka hata milioni yako benki. Mtu mwingine just from nowhere anakuja kukwambia kwamba lete 500,000. Just like that. Huyo sio Mungu. The God tunayemwabudu hafanyi hivyo. Roho wa Mungu atasema na wewe. Na hata kama utaambiwa ulete, utaleta kile ambacho unachoweza kama roho yako ipendavyo. Aliwaambia wana wa Israeli kupitia Musa, alivyomwagiza Musa aweze kumjengea hema, akamwambia waambie taifa la Israeli, kwa sababu nyumba ya Mungu tunajenga wenyewe sisi. Mimi nashangaa leo watu wanatafuta wafadhili. Kanisa ni kazi yao kujenga nyumba ya Mungu. Mnaabudu hapo, mnataka wewe unaangalia kanisa ambalo limeshajengwa, limekaa vizuri, umewekewa viti vizuri, madhabahu mazuri, gitaa ziko hapo, vyombo viko pale. Unajua nani alifanya hayo? You need to be there to participate. Ndicho ambacho Mungu yani hiyo ndio namna ya kujenga nyumba ya Mungu. Lakini leo unakuta watu hawataki tena, wanajifanya kwamba wahusika, wanasema kanisa lile bwana hata sijui likoje. Unaenda kutafuta kanisa lingine. Likoje? Liko hivyo kwa sababu wewe hujataka kutoa. Unataka kwenda kudoea chakula cha watu wengine, kile kimepikwa kwa ajili ya watu wengine waliogharamia. Wako walionunua hicho chakula kikiwa raw material wakajenga. Mungu alimwambia Musa, waambie taifa la Israeli watoe kama jinsi mioyo yao ipendavyo. Hakumlazimisha mtu. Hakumwambia mtu kwamba lazima ulete hiki, ila alisema hivi ndio vinavyotakiwa. Sasa kila mmoja atoe kama moyo upendavyo. Walienda wenye kuingia porini walienda kukata miti, wenye kushona walishona, wenye kufua nini si vyuma nini. Kila mmoja aliingia kufanya kulingana na jinsi ambavyo alikuwa ameweza kufanya, na kuja kufikia hatua ya kujenga, kila kitu kilikuwepo na ziada ikawepo. Why? Kwa sababu watu walitoa kwa kupenda. Alafu mtu anakuja anakwambia leta 500,000 ndio uje ukanione, lete milioni ndio uje ukanione. Kama wewe unaweza kwenda kwenye maombi ukaenda kumuona Mungu hajakwambia upeleke hata shilingi, why should someone tell you to give him money? Kanisa nafikiri limefika mahali sasa linatakiwa likemewe, sio kufundishwa. Kwa sababu stage ya kufundishwa imepita kwa kanisa, kwa sababu wamefundishwa lakini hawasikii. Sasa kanisa limefika mahali kwamba linatakiwa kukemewa sasa, kukaripiwa. Limefundishwa na likaonywa, likakataa kusikia. Kwa hiyo Mungu anawafunua hao ambao ni manabii wa uongo na wale ambao wasiofaa, watumishi wasiofaa, ili waweze kuwafundisha ama kutufundisha sisi kanisa adabu. Neema Mungu iweze kutosha. Hapa nasema, unasema huna haja ya kitu eti kwa sababu wewe unasali kwa mtu fulani. Mungu akusaidie. You need the word of God. Unahitaji neno la Mungu.
Bila neno la Mungu hakuna uzima ndani yetu. Anasema wewe ni mnyonge tena kipofu, maskini tena uchi. Anasema mstari wa 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa. The word of God is diamond. Is, yani sijui nisemeje, ni almasi, ni dhahabu, gold. Ni jiwe la thamani. Ndio maana anasema kwamba jiwe kuu la pembeni, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. The gold that was rejected, the diamond that was rejected, limekuwa jiwe kuu la pembeni ambalo jengo lote linajengwa kwa cornerstone hiyo, kwamba nyinyi mmenidharau, but lazima wewe mtu kama tofali uunganishwe katika jengo hilo ambaye I am the cornerstone. Ndio hapa anasema nakupa shauri, njoo ununue, njoo ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Dhahabu ambaye ni pure, imeshapita kwenye moto, imehakikishwa na ikathibitishwa kwa moto kwamba haijateketea na kamwe haitateketea. He is the word. Amethibitishwa, maana alivaa mwili akaja duniani. Kifo kilikataa kumshika. Kilisema jamani, wewe mbona hatukujui, tunakuheshimu. Wewe hauko kwenye list ya wale ambao sisi tunatakiwa kuwakamata. Death spoke to Jesus kwamba hauko kwenye list ya wale ambao sisi tunayo tumepewa. So who are you? Sisi hatuwezi kukushika wewe. Wakamtapika, kifo kilimtapika Yesu kwa sababu hakuwa among ya wale waliokuwa wamepelekwa majina yao kule. Kila mwanadamu, kila kiumbe, anasema mpaka dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi. Kwa hiyo hata dunia inabeba kifo chake. Vitu asilia vina kifo chake. Mwanadamu ana kifo chake, lakini Mungu hana kifo. Hana. Why? Amehakikika katika kila kitu kwa sababu yeye ni Mungu. Akasema hivi, upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona. Tumesema kwamba watu wametiwa ujinga, giza limewatawala. Sasa tunatakiwa kufunguliwa macho, dawa ya macho tuipate tuweze kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Na kama nilivyosema, hili ni kanisa la Laodikia, ndio kanisa la nyakati hizi. Kwa hiyo kanisa limevuka ile stage ya kufundishwa, kanisa limevuka stage ya kuonywa, kanisa limevuka stage ya kusaidiwa, kanisa limevuka stage hiyo na limeingia kwenye stage ya kukemewa, kukaripiwa ili kutengenezeka. Maana kinyume na hapo, kanisa limepoteza msingi wa maelekezo yao, namna gani tunatakiwa kukaa. Kwa hiyo tumeona vitu viwili hivyo. Kwa sababu hiyo nini, watu wamefarakishwa na Mungu ambaye ni muumba wao, Kristo Yesu ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Tumebaki na maneno tu, Bwana asifiwe mpendwa, Bwana asifiwe. Ah, Yesu ni mzuri, haleluya, tunaenda mbinguni. Unaijua kwamba unaenda mbinguni kweli? Kwa sababu kuna vitu that needs to be counted in you in order to ingie mbinguni, na hivyo vitu vinapatikana kwenye neno la Kristo, na sisi tumelikataa neno. How are we going to succeed? Tunawezaje kufaulu katika hilo? We are not able to. So we need the word of God. Kwa hiyo hapa anasema tumefarakishwa na uzima wa Mungu. Maanake kama umefarakishwa na uzima wa Mungu, kitu gani kiko ndani yangu sasa? Ni giza. Ni giza. Anasema kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Kwa sababu sasa ujinga huo umeingia ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Ugumu wa mioyo. Ndio maana nikasema kanisa limevuka ile stage ya kufundishwa kwa sababu mioyo yetu imekuwa migumu. Na mioyo kuwa migumu, karibu shingo zetu zivunjike. Tumefika kwenye stage tusipokuwa careful, Mashingo zetu zinavunjika. Lakini neema ya Mungu iweze kutosha. Hapa anasema tuweze yani tuweze kuishi ama tufuate yale mapenzi yake Mungu kama alivyotukusudia, kwa sababu mahali tumefarakishwa na uzima wake Mungu lazima urejeshwe. Lazima urejeshwe, na huo ujinga uondolewe kwanza ndani yetu ambao umeleta giza, na ujinga utaondolewa tu kwa kuondolewa ama kuyeyushwa ama kuvunjwa vunjwa, kupondwa pondwa kwa mioyo yetu. Kupondwa pondwa kwa mioyo yetu, kwa sababu anasema katika Isaya 62, 66 mstari wa 2 ya kwamba mimi mtu nitakayemtazama, nitakayemwangalia na kumtazama ni yule ambaye atakayelisikia neno langu na kutetemeka. Na huyo mtu anayelisikia neno la Mungu na kutetemeka si mwingine bali ni mtu ambaye amenyenyekea. Na kama kanisa limepoteza unyenyekevu kwa sababu tunajua kila kitu, ina maana tuko katika hatari. Anasema katika Isaya 66 mstari wa 2b, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Huyo ndio Mungu anamtazama. Sasa leo hii tunaona watu hawataki kusikia neno la Mungu kwa sababu kuna maneno ambayo tunayajua, lakini twapashwa kufika katika hatua tuweze kuelewa hili na kukaa katika misingi yake Mungu ama kurejea. Kwa sababu anasema mstari wa 19 wa Efeso 4, ambao anasema mioyo yao imetiwa ugumu, ni migumu, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Watu wanaanza kujiongoza wenyewe, wanaanza kuongozwa na tamaa zao za nafsi zao. Kwa hiyo wanapoongozwa na tamaa za nafsi zao, kwa hiyo wanajiingiza kwenye kufanya kitu chochote. Tamaa ya mtu ianze kumuongoza kwanza, hutiwa ganzi katika upande wa Mungu. Kwa hiyo anakuwa nafsi yake haifunction tena kule. Kwa hiyo anakuwa amepigwa na ganzi, sindano ya ganzi. Kwa hiyo unapigwa sindano ya ganzi katika ulimwengu huu, unaingia katika ulimwengu mwingine, unaanza kuishi katika ulimwengu huo ambao ni wa shetani. Sasa katika ulimwengu huo mwili unaanza kutembea katika matakwa yake. Lakini anasema ninyi, mstari wa 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Sisi tuliookolewa tunatakiwa kuishi katika mapenzi ya Mungu. Nafikiri tuombe. Mungu ni wa rehema, aweza kututengeneza. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa, twaja mbele zako leo kwa maneno yako uliyosema nasi Baba. Tuna na jambo moja, tunaomba dawa ya macho, ukafungue macho yetu ya kiroho ili fahamu zetu ziweze kufunguliwa na tuweze kuiona dhambi, maana tumekuwa tunaijua dhambi lakini hatuioni dhambi. Tunataka tuione dhambi ili tujiepushe nayo, tukiiona tukimbie. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Sante kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa rehema zako Bwana tutendee. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.